Halo, hapo kingine ninachotaka kuwaambieni, hii kaeni nayo mjihadhari sana. Au vijana wa Canada na Marekani au vijana wa Kitanzania baadhi wameweka mkakati wa kuwaibieni nyie mlioko nyumbani. Sasa msipotumia akili mkahisi labda mimi nawaonea wivu au vijana, shauri zenu. Hao vijana wamekaa wameweka mikakati, wakaona kwamba nyumbani sisi ni majinga, yaani wameshaona Watanzania ni wajinga, yaani wao wameweka Watanzania ni wajinga kabisa. Nadhani mnaona hata wabunge wale wanaochangia changia, akili za Watanzania ndio kama hivyo. Nadhani mmeona hata wabunge baadhi wamechangia changia michango hapo, mmeona akili zao. Saizi tunaonekana sisi ni majinga kabisa. Wote mmeona wale wajinga, wale wabunge wa kiume, wabunge wa kike, mmeona michango yao waliochangia. Siwezi kusema wamechangia nini, nadhani mmejionea. Sasa hizi akili ndio za wabunge. Sasa hebu jifikirie wale wananchi wa chini mkoje. Ndio maana wa vijana wa Canada na Marekani wanawaibieni pesa zenu, wakiwarubuni kwamba wanakuja kuwatafutia kazi huku Ulaya, wakati hawamjui hata waziri wa kazi wa Canada, hawamjui waziri wa kazi wa Marekani, hawamjui, hawajui chochote. Wanawachukueni huko, wanafika wanawapa mavibali ya watu wengine, wanawadanganya danganya, baadaye yakishawaharibikia hawawatambui. Sasa mnaishije nyie? Leo wewe unauza shingo za kuku, ndio biashara zetu huko nyumbani. Kwani kuna nini? Tuko milioni karibia 70. Wafanyakazi wa serikalini ni 600,000 tu, au mliobaki milioni 60 mnafanya nini? Mnauza shingo za kuku, mnauza vipande vya miogo, vipande vya matango, mnapanga nyanya kwenye mafungu chini. Ndiyo maisha yetu. Sasa unajikuta familia inajitahidi kukusanya vipesa ili zimsafirishe mtoto wao aje wakomboe, alafu pesa mnazipeleka kwa hao wa Canada na hao vijana wa Marekani ambao wanashinda wanatembea tu mitaani kwamba hapa anatakiwa kufua nguo, hapa anatakiwa kumlea huyu mzee. Nyie mnadanganywa. Sijui mara wengine wanawaambia kwamba kuna kazi ya kuchoma maiti. Wanaenda kwenye mavitu, wanaenda kufungua yale manyama ya Waturuki yale ya kutengenezea madurumu, wanawadanganya ni maiti. Sasa na nyewe mmeshajaa kabisa, mnaanza kuweka comment, nilete, fanya hivi, mtapigwa sana. Mwaka jana nilipopanda Wasafi kuongelea kuhusu watu walioibiwa mwaka jana, kwa watu walioibiwa mwaka 2023 kwenda 24 waliibiwa watu karibu 400, lakini watu 56,000 tuliwachambua kwenye comment ambao walikuwa wameleta malalamiko, zilifika karibu milioni 640. Hii mimi nawaambia, na mkitafuta hizo voice zimo kwenye YouTube, kipindi cha marehemu Dida. Kwa hiyo hivi vitu sisi tunaviongea ambavyo tuna ushahidi navyo. Msiwape pesa vijana wa Canada na Marekani, wanawaumiza, wanawadanganya, wanafikia stage mpaka kusema wale watu wanaopungwa upepo, wanaoota jua, wale wamama wanaoota jua na viskini na vibikini, eti kwamba wanatafuta waume, nyie mnatoa hela na wanawadanganya. Fanyeni hivyo, mtanishukuru.